Since way back though, leo ni siku kubwa kabisa ya Joh Makini ambaye ni birthday yake. Kwa ni jana, leo nakuja kama kucelebrate. Kwa kweli kwamba Joh Makini kwanza mliandaa mlikutana wapi mpaka mkaunda pia kundi la Weusi?
Joe kwanza, mimi mara kwanza kukutana na Joe ilikuwa ni kwenye concert za Arusha, alikuwa zinafanyika kila Jumapili. Metropole, Crystal Club, BOT. Kwa hiyo kwanza Joe na mimi amekutana na mimi kwenye show, enzi hizo nilikuwa Hardcore Unit. Nilikuwa ni JCB na Spark Dog. Yeye akiwa kama Rapture. Hapo hata jina la Joh Makini lilikuwa lipo hapo Rapture. Ila Joh Makini ni rafiki yangu wa kwenye game, tumekutana kwenye game na since then alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananifuata mbali sana, mtaa wake anaotoka msanii kuja mtaani kwangu Soweto, yeye anatoka Sinoni daraja mbili, ananifuata mimi Sinoni, ananifuata Soweto Ololo Kaloleni. Ilikuwa ni mbali, alikuwa mfuati mtu mwingine yeyote, alikuwa anamfuata Lodize. Kwenye show, kwenye maconcert tuna mashindano, tunashindana, lakini ndio hivyo. Sijawahi kujua urafiki wetu ulikomaa wapi, lakini ni ile kuelewana, na alikuwa anaona kitu ndani yangu ndo alikuwa anakifuata, na mimi niliona kitu ndani yake ndicho nilichokibeba na kumweka kama rafiki hadi naenda nakuja nako tunako hadi kwanza Jo da mimi ndo niliomleta. Hata yeye namwambiaga mwambie maana pale Arusha kulikuwa kuna watengwa, kulikuwa na lebo, walikuwa wanamtaka Jo ni mkali. Mimi nilimrecognize kwenye ngoma kabla ya kufika studio, kwenye hizo concert alikuwa ngoma yake moja alikuwa kwamba yani ni hit song na hajawahi kuirekodi. Ilikuwa inaitwa Limbuka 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 kisha na pasuka pasuka. Wananchi wote walikuwa naimba na ana kitu hicho kitu ambacho mimi nilikiona ndo nikilinda. Ana uthubutu alafu ana akili sana. Mimi namwambiaga we ungeenda shule huu ungetuua. Maana yake kwa akili ana yani unafahamu akili sio darasani. Akili ni uwezo wa kuchanganua mambo, kuelewa vitu na kutatua.
Na pia tumeona kwenye kundi lenu la Weusi ni wapo wasanii watano, wawili ambao sasa hivi wana kazi zao wameshaajiriwa kama Bonta pamoja na Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Kwanza mlikutana wapi, yani mka create ile kundi la Weusi mpaka leo hii ndio kundi ambalo limekaa muda mrefu?
Nafikiri nimekupa historia hapo. Weusi ni mimi na Joe. Nina Kotunako na River Camp. Mimi nina Kotunako, Joe ndo River Camp. Na tulianza kuitamka hiyo mfano na Kotunako ama Joe anasema River Camp. Kabla haujawahi kumuona Nicky, lakini ulikuwa unasikia River Camp Soldiers. Unajua veve. Kwa hiyo hizo ni camp ambazo zilikutana na hadi kufikia Weusi, hadi kuunda Weusi ilikuwa ni kutanua mbawa, lakini nako tunako na Joh Makini ni tukogo pamoja. Since then toka mimi nimekuwa rafiki na Joe, ndio iloumba kila kitu mpaka unaiona Weusi. Kwa hiyo hatujakutana studio wala hewani, tumekaa kwanza mtaani, tumesafiri wote mimi na Joe, Saibaba, AMSI, tunakuja Dar es Salaam.
Kuna kipindi fulani ulikaa kimya kidogo hivi, lakini kundi la Weusi pia lilikuwa linafanya ngoma zao.
Dar es Salaam.
Ulikuwa wapi kipindi fulani hivi miaka?
Nilikuwa kwenye maharibiko na hata hizo ngoma nyingi za Weusi zingine nilikuwepo studio, lakini sauti yangu kusikia, lakini niliengineer. Ndio maana hata Weusi siku zote unasikia, umeona kama gere, unasikia Weusi mtu tano. Bonta mumoni, hata Lodaiza mumoni, lakini Warawara anakuambia Weusi mtu tano, center hafu, no beef, no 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 no, tulifanya alafu. Bonta yuko Shinyanga Kahama, anahudumu kama daktari mkubwa wa mkoa, anahudumu kwa wananchi. Niki unamwona ni mheshimiwa wilaya kubwa Tanzania, viwanda vingi, yeah. Alafu ina majimbo mangapi? Pia watu wezi kabla haijatimiza miaka 20. Ikifika 2027 inakuwa ni 20. Kweli wasanii wenu wanashindwa kunilipa.
Na pia la mwisho kuhusiana na watu kazi, kikosi kazi. Ni wasanii ambao pia mshawahi kuingia kwenye matafaruku mkawa mnarushana madongo kwenye ngoma zenu. Hii ilikaaje? Mpo sana na watu kazi?
Kwanza hatujawahi kuwa na tafaruku wala tafaruku na KK kikosi kazi.
Kikosi kazi.
Kwa sababu kwanza level yetu hawapo. Na mimi kusikia kikosi kazi hata wameingia kwenye mtafaruku wa hewani ama kujibizana na Weusi, ni mimi niliwa bless kwa verse yangu. Niliwachokoza tu kuipa hip hop uhai, na baadaye nikawaambiaje kwamba verse moja ya interlude ikaunda grupu, alafu mbupu ikavunja grupu la mtu nane. Tulimalizaga.